Familia iko wapi?
Ndio hao hao.
Umekuja nao wote? Wewe ni nani? Ni mtoto wake? Ni nani yako? Mke wako naye? Una wake wangapi wewe?
Baada ya upako nikaoa wake wawili dabo.
Ai. Nyinyi watu nitawafundisha mpaka lini? Kwani wewe pombe zimeisha, ulevi umeisha. Ai. Yaani kuna mtu anakuja anafunguliwa hapa, alafu anarudi kijijini, Mungu akimfanikisha anawaza kuoa. Msifanye hivi. Na wewe nitakuombea hapa, na wengine msifanye hivyo. Marufuku. Ai. Una wake wangapi sasa? Wawili, watatu.
Watatu.
Yupi na yupi? Huyu?
Huyu nao wako wawili.
Hao wawili.
Ndio. Huyu ndio dadangu huyu.
Dadako. Sasa wewe mke wako alikwambia uoe?
Ndio.
Alikuruhusu?
Aliniruhusu.
Tulimruhusu.
Ndio.
Kabisa.
Eh.
Kwa moyo mweupe.
Eh.
Kwani usikii wivu?
Sisikii mtumishi. Sisikii mtumishi.
Yeye ndiye alikwambia uoe?
Ndio.
Sasa hapo ni kitendawili.
É só uma armadilha, uma armadilha.
Na mwingine ameshazaa mtoto. Yupi aliyezaa?
Bado hajazaa.
Hawajazaa.
Ndio.
Wewe kabla hujaondoka, unaondoka lini?
Jumanne.
Unione ofisini, sawa?
Sawa.
Utamuona Pastor Baraka, muje ofisini wote.
Sawa sawa.
Kuna mambo hatutatui hapa, tunatatua wapi? Lakini hii inatokana na nini?
O que traz isso?
Watu wengi hapa, tuna maelfu ya watu na maelfu ya watu wanafuatilia.
Muita gente. Nós temos muitos seguidores, centenas de seguidores.
Malaki ya watu. Kadri tunavyoendelea, mwingine anaokoka, anajua neno, mwingine huyu bado hajajua, anaweza akachukua maamuzi ambayo sio sahihi katika neno, lakini anahitaji tumsaidie.
Cada vez estamos a continuar. Outros estão a aceitar Jesus, sabe a palavra, outro ainda não sabe. Pode tomar decisão que não é certa, mas ele precisa de ajuda.
Sema amen. Yaani hatuhitaji kumtupa, tunahitaji tumkalishe, tumfundishe, amjue Mungu naye akahubiri Injili.
Nós precisamos de ensinar para conhecer a palavra e pregar o evangelho.
Hello? Ni tofauti yule ambaye tunamkuta ameoa ndio anaokoka, ana wake watatu, ana wake watatu, alafu ameokoka na wake wana watoto watano watano.
Ele aceitou Jesus, tem três mulheres. Ele aceitou Jesus. Ou essa mulher tem crianças.
Unamwambieje?
O que você vai falar?
Abaki na nani?
Vai ficar com quem?
Hapo ni Mungu aingilie kati.
Aí é Deus que vai resolver.
Hekima ya Mungu ndio inafanya kazi.
A sabedoria de Deus que vai trabalhar.
Pigia Yesu makofi. Umesikia baba, unaitwa nani? Nani jina?
Naitwa Nyanda Bundala Mwigulu.
Bundala. Sasa unajua kutokana na asili zao huko, ndio maana hata mama anamwambia nimekuruhusu.
As suas culturas, mesmo a mamã, eu te autorizei.
Na jamaa anasema baada ya upako.
Depois de unção.
Inawezekana mama amemwambia kaoe ili tusaidiane kuchunga ng'ombe.
Veja, a mamã e a outra mulher para ajudar, é a sua cultura.
Asili zao za huko, kwamba ili tusaidiane kuchunga ng'ombe, oa.
Porque as vacas lá são muitas.
Na mama ndio amemwambia.
É a mãe que orientou o marido.
Sasa hapo ndio hekima ya Mungu
É a sabedoria de Deus que vai tomar conta.
inachukua nafasi. I love you.
Eu amo vocês.
Ay, lakini Mungu ana watu wengi sana.
Deus tem muita gente.
Yesu ana watu wengi sana.
Jesus tem muita gente.
Ngoja nikubariki wewe na familia yako.
Vou te abençoar você com a sua família.
Lakini kesho mtaniona.
Amanhã
Mnaondoka juma ngapi?
Jumanne.
Kesho mtaniona.
Amanhã tem que me visitar.
Weka mikono hivi. Na kuongeza katika kilimo, na kuongeza katika mavuno, na kuongeza mara 7 zaidi, na kuzidisha.
Estou a te aumentar na produto 7 vezes.
Naomba, nataka nipokee uponyaji nipate watoto. Ni miaka 8 naomba kuzaa sasa.
Umeolewa miaka 8. Una miaka 8 kwenye ndoa.
Nasimama tangu miaka 8 sijapata mtoto.
Sasa hizi una watoto wangapi?
Na watoto 6.
6. Sasa wewe unashtuka maana wewe umejipangia watoto wawili. Mwenzako anataka watoto 12, wewe unaingilia ya nini?
A mulher tem 6 filhos e quer mais outros filhos.
Anakushinda eh? Mama utazaa, na mimi nimefurahi sana unataka kuzaa.
Feliz porque você quer muitos filhos.
Baba, unataka akuzalie?
Ndio.
Papá,
Uko tayari?
Ndio.
está pronto para ter filhos?
Akuzalie mtoto gani?
Wa kiume.
Wa kiume mmoja. Wewe?
Mimi naomba mapacha wawili, wa kiume na wa kike.
Sasa wewe unasema mmoja, huyu anataka wawili.
Vyovyote inawezekana.
Vyovyote mtalea watoto.
Inawezekana.
Nimekubariki, mwakani majira kabla haya utazaa watoto mapacha wawili wa kiume.
Próximo ano vai ter gêmeos.
Na iwe nuru kwenye maisha yako.
Seja luz na vossa vida.
Pokea baraka na wewe.
Receba a bênção também. Receba.
Na iwe nuru.
Seja luz. Seja luz. Seja luz.
Swali langu mama, wewe mama, mke pale mke anayefuata baada yako ni upi? Hebu watu waonyeshe. Sogea. Yuko wapi baada yako ni upi? Baada ya wewe ni huyu. Ndio anayefuata. Anayefuata baadaye ni yule.
Huyo huko.
Mnapendana tu.
Tunapendana kweli, wananijali kweli.
Eh?
Wananipenda kweli, wananiheshimu.
Wanakuheshimu. Na wewe unawapenda.
Naombea waendelee kuniheshimu.
Amen. Ay. Baraka ziwe juu yako mama. Nenda mkafanikiwe.
Bi mkubwa.
Mtoto nakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Haya, tutapata muda nao Jumatatu jioni. Kuna kazi. Ukiwa kiongozi unasikia mtu anakuambia baada ya upako. Baada ya nini? Nyinyi tafadhali. Upako na uachilia juu yako kufanikishe.
Estou a deixar a unção para você prosperar.
Hatuwezi kujua ya kwao, lakini tunataka wamjue Mungu.
Não vamos saber deles. Queremos saber que ele conhece a Deus.
Sababu mtu ambaye alitakiwa kupinga amekubali.
Se
Aliyetakiwa kupinga ndiye aliyeshawishi oa.
ele já aceitou.
Yaani Sara anamwambia Ibrahimu, zaa na yule mjakazi.
Sara falou com Abraão. Vai ter filho com essa empregada.
Ni ngumu,
É difícil.
lakini hekima ya Mungu itatusaidia.
Mas